Katika bustani ya Edeni, Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, Adamu, na akamuweka kwenye bustani nzuri yenye kila kitu alichohitaji. Mungu alimteua Adamu kuwa msimamizi wa bustani hii na akamfundisha sheria moja ya msingi kwamba asile matunda ya mti wa maarifa ya mema na mabaya. Mungu aliona kwamba Adamu alihitaji msaidizi na hivyo akamuumba mwanamke Hawa kutoka kwa ubavu wa Adamu. Waliishi kwa furaha sana katika bustani, wakifurahia kila kitu kilichowazunguka na kuishi kwa amani kabisa. Lakini Shetani alikuja kwa Hawa katika umbo la nyoka na akamshawishi kula matunda ya mti waliokatazwa na Mungu. Nyoka akasema, Mungu alijua kuwa mtakapokula matunda haya macho yenu yatafunguka nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hawa aliguswa na maelezo haya na kwa kuangalia uzuri wa tunda hilo akaamua kula matunda hayo na kumpatia Adamu mumewe, naye akala. Mara walipokula, macho yao yalifunguka na wakajua kuwa walikuwa uchi na wakaanza kujificha. Muda si mrefu Mungu alipokuja bustanini, alijua kilichotokea na aliwauliza Adamu na Hawa kuhusu kitendo chao. Adamu alijibu kwa kusema kwamba Hawa alimsaidia kula na Hawa naye akakiri kuwa nyoka ndiye aliyemdanganya. Kwa sababu ya uasi wao, Mungu alitoa adhabu kwa kila mmoja. Alimlaumu nyoka sana kwa kumshawishi Hawa na kisha akamwamuru kutambaa kwa tumbo lake na kuwa adui wa mwanadamu. Kisha Hawa akalaaniwa kuwa atazaa kwa uchungu wakati wa kujifungua, na Adamu akalaaniwa kuwa atafanya kazi kwa taabu ili apate chakula kutoka ardhini. Kisha Mungu akawafukuza kutoka bustanini na akaweka malaika kuilinda bustani ili wasije kurudi tena. Kwa ujumla, uasi wa Adamu na Hawa dhidi ya Mungu ulileta dhambi katika dunia na kuathiri maisha ya binadamu hadi sasa. Hii ni hadithi inayotufundisha umuhimu wa kutii maagizo ya Mungu na matokeo yatakayotokea endapo tutashindwa kutii maagizo hayo ya Mwenyezi Mungu.